Wazazi walezi, tunaomba katika kipindi hiki chote cha sikukuu hizi zilizoko mbele yetu, kila mmoja akae na familia yake, lakini wawalee watoto wao, waangalie watoto wao, wasiache watoto wakazagaa ovyo kwenye fukwe. Tumekuwa na matukio ambayo yametokea siku za nyuma, watoto wako na wazazi, lakini wazazi wanazembea kwenye fukwe, mtoto anatumbukia, mwisho anakufa maji kwa kuzama. Lakini pia watoto wengine wanapoachwa kuzagaa ovyo kwenye barabara hizi, mara nyingi imekuwa ni chanzo cha majuto, ni mjukuu. Watoto wanapata ajali, badala ya furaha yanageuka ni majonzi na masikitiko kwenye familia husika. Tuwaombe kila mmoja atimize wajibu wake. Tuliangaliwa sisi na ndio maana tumefikia hapa tulipo. Ni wajibu wetu sasa kuhakikisha kwamba tunawalea watoto, tunawaacha katika mazingira rafiki na salama. Kama unaamua kutoka na familia, toka nayo, lakini hakikisha kwamba una uangalizi wa karibu. Lakini kama mnawaacha nyumbani pia waacheni katika uangalizi ili kuhakikisha kwamba mnaporudi basi mwakute watoto wako salama. Kumbusha madereva watakao kuwa wanaendesha vyombo hivi wakati wa sikukuu wajiepushe kutumia vileo au pombe ambazo mara nyingi zimekuwa ni chanzo cha kusababisha ajali. Amekwenda mzima anaendesha, lakini kutoka huko basi ameshaharibu akili yake, anashindwa kumiliki chombo chake, na mwisho ni kuingia kwenye ajali ambayo inasababisha vifo, ulemavu na kuzalisha wategemezi. Naomba kila mmoja azingatie haya.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.